Hili la ubalozi, lakini pia tukasikia umepewa nyumba. Comments zilikuwa ni nyingi sana, watu wanadisi kwamba Masha hawezi kupata mchongo wote huo. Mjaribu kuondoa hofu wala wote ambao walikuwa wanasema hizo story kwanza.
Ejo baba. Kwanza kumbuka akae stop kadi tatu, akae kwa kutulia. Akitetemeka kidogo, akianguka nimemzima naziwa. Atashindwa kuongea. Si mnanielewa? Umenielewa? Yeye ndio ambaye ana wivu na dili langu mimi nilopata. Yeye kanizalisha mimi mtoto. Kuna siku ambaye amesha kumhudumia mwanae. Kompas 500 anashindwa kununua. Sio kompas tu, mtoto wake ni wa kike. Mtoto sasa hivi anatoka period. Umenielewa? Ameshakuwa anashindwa kununua period 1500 hadi 2000.
Pedi.
Mimi nimepata ubalozi, anatakiwa shukuru, anaanza kunisema sema, anaulizwa baada ya kuniwekea, yani anachoyo. Mimi nataka kushangaa, kumbuka mimi haniwezi kwa kimaisha, na kinachomuuma sasa hivi sijawahi kumpigia simu kumwomba hata 500 sababu sio shida zangu. Nalala hoteli za kimataifa. Umenielewa? Nalala hoteli za 5 star, nimeenda Arusha nimelala ya hoteli kubwa. Kumbuka hata passport yana. Mimi leo naenda Uturuki. Hem, nioneni. Naenda Uturuki leo.
Passport iko wapi Masha? Hem tuone kwanza vitu hivyo. Fungua begi bwana tuone vitu hivyo. Au iko mbali?
Passport sasa iko humu kwenye begi.
Iko humo kwenye begi.
Sasa mpaka nifungue jamani, kweli mnataka muone hadi passport?
Wabongo wanataka kuona passport bwana.
Pengine watu wamekuzoea kuona Masha mtu wa comedy hivi na vile ili kuweza kuapprove.
Nani nichukulie passport yangu kwenye gari hapo kwa meneja yangu Mkude.
Watu wana hofu unaweza ukageuza hapo ukapanda gari ukarudi nyumbani bwana.
Fanosi. Fano. Fano, naomba passport maana wa Tanzania ishakuwa shida. Passport naomba.
Watu wana hofu unaweza ukageuza tukamaliza ukapanda gari ukarudi nyumbani bwana.
Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho cha muhimu na msingi. Bosi wangu ambaye anaitwa Esther Dalali hajawahi kuwa na kazi mbovu. Kwa sababu huwezi amini, mimi sijawahi kumiliki kitabu. Kitabu cha blue sijawahi kumiliki. Sijawahi kuwa na passport. Umenielewa? Lakini Esther leo hii amefanya mimi nalala kwanza mahoteli makubwa, na miliki passport na leo napanda Emirates. You know Emirates? Nyinyi mnajua Emirates? Mnaijua ndege ya wapi?
Sitegemea.
Ya Dubai.
Ya Dubai.
Dubai inategemea looks zake naenda wapi.
Hiyo Emirates ni ndege ya Dubai. Napanda ndege kubwa ya Emirates kutoka mtoto wa Vingunguti, kutoka na maziwa. Sasa kumbuka atanisumbua kwa nini? Passport yana hajawahi kupanda hata ndege ya mkoani. Anasumbua tu kata. Yaani kwambia, yani ni mwanamume ambaye nini?
Passport ya Iji ujue.
Passport hatuioni.
Design kama passport ya Iji.
Ah, passport inakuja, mwambie Mkude akupe passport yangu.
Masha, kwenda Uturuki utashikia Dubai ama unaenda moja kwa moja?
Mwampigie simu hawai haraka.
Eti Masha, utashikia Dubai ama unaenda moja kwa moja Uturuki?
Hapana. Tunaanza kwenda Uturuki lakini tunapitaji Dubai jamani.
Kuna zile ambazo kuna wengine wana tiketi nasemaje?
Tiketi inasemaje kwani?
Tiketi yangu iko kwenye simu yangu. Ana Sale, naomba simu yangu.
Ulikata mwenyewe au ulikatiwa?
Tiketi yangu
Lazima tujue vituo ambavyo unashukia, pengine utashukia Ethiopia ama Dubai kuelekea kwa Uturuki.
kwani nikitoka huku sinaanza kufikia Ethiopia?
Inategemea.
Napanda gari ya Element nini?
Emirates moja kwa moja hiyo.
Element
Emirates inaenda moja kwa moja.
Emirates moja kwa moja Masha.
Emirates. Moja kwa moja hapana. Napita Ethiopia, nitapumzika kidogo, nitapanda ndege ya kwenda Uturuki
Unapanda nyingine.
Sawa.
Naam.
kupitia Ethiopia.
Wanyoshe.
Au wengine moja kwa moja Dubai au sio?
Siwezi kuingia moja kwa moja, ile ndege inapita moja kwa moja, ni Emirates napanda. Nikipanda hiyo Emirates naenda kushukia Ethiopia.
Ndio.
Nikitoka Ethiopia ndio ninachukua ndege ya kwenda wapi? Uturuki.
Na pengine tiketi yako iko vipi, ni ya VIP au normal?
Mama, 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 nimechukuliwa ya peke yangu.
Dola ngapi kwani?
Inaitwaje hiyo?
Amekata bosi. Esther unajua yeye ndo amekata.
Anyways.
Huko ninapoenda kwenye mambo ya English medium kama unavyoelewa. Kwa hiyo sasa lazima tu lugha mgongano ianze hapa home.
Hebu jaribu kuaga kidogo wa Tanzania kwa Kiingereza.
People is there. Fanusi nikumbushe. Pala Mungu wangu. Okay, subiri. Ile sio nasema good morning sijui. Ha, ile hayo ni nini? Jamani hapo kwenye kuagana hapo tutaaga tu kwa Kiswahili kwa sababu msanii kama mnavyojua ni Taila by 4 by 2. Nawaaga wa Tanzania na lengo langu kabisa kwa mara ya kwanza, sababu ninapanda ndege ndio nishai kupanda na ninapandaga ndege ninaondokaga zangu wapi? Mikoani. Sasa hivi hii ni kubwa kuliko nimekuwa, yananifanya mimi naenda zangu wapi? Uturuki, naenda nchi hizi tatu.
Masha, safari yako ya Uturuki kuna nini hasa hapa katikati?
Kiukweli kuna vitu vingi sana. Kwanza, kuna nini kuhusu nini?
Tunaenda kufanya nini Uturuki, Masha?
Uturuki naenda mimi ni balozi. Ni balozi, mimi ni ambassador.
Wa Saffron. Uff, nimechoka leo, mapozi yangu ni makubwa. Mimi ni ambassador wa Saffron sabuni. Ambassador kama ambassador, bosi ameniambia Masha, itabidi twende Uturuki tukapeleke sabuni, tukatangaze sabuni huko, pia nikapunge upepo. Ni nchi ambayo nitapeleka sabuni ni Dubai, nitaenda Uturuki na kwa sababu hapo bado wiki moja China ifunguliwe, nadhani watoto wanajua. Kwa hiyo nikitoka huko tutaenda kumalizia China.
Na Masha, Uturuki watu wengi wanajua kwamba sasa hivi mastaa wengi wanakimbilia kwa ajili ya kufanya surgery. Vipi na wewe kwa upande wako unaenda kufanya surgery ya nini? Kama utavutiwa na kufanya hiyo surgery.
Hapana, sasa sijavutia kwa sababu yani naomba tu niwaambie ukweli. Bosi yangu ameamua kunipeleka huko pia, sio kwa sababu ya sabuni tu. Naenda kunani kupunguza kwa sababu jambo la hili swala la kubwa waandishi wa habari linaniuma. Kwa sababu utakuta mtu anakuja anaandika comment mbaya, mizama nini? Mara sijui anamwambia yule mwanamume wangu, oh, mbona huyu mwanamke ulomuoa na mambo ni mengi. Kwa sasa mimi mwenyewe tuhuma za niliongea na Muna Love. Kwa sababu Muna yeye ametengeneza dimples. Ila mimi naomba tu niwaambie sitawakwaza. Kwa sababu yeye ana dimples za humu, mimi nataka niweke dimples za hapa. Nikicheka humu kubonyee kwenye nyusi. Okay? Nataka nikirudi huko nitakuwa nina shape ambaye amazing. Nitakuwa mrefu, kiuno kinataka kikatike. Nijichonge, yani nataka nyenyewe mnisahau.
Nyama nyama tunapunguza hizo.
Nyama zote nazikata, yani nitakuwa mwembamba, yani kipotabu. Kama hapa nilipo mwembamba, sio mnene sana, lakini nataka nizidi kuwa mwembamba. Nataka niwe na shape kubwa.
Sawa.
Kwa muda gani mimi unakaa huko?
Utakaa kwa muda gani?
Nitakaa miezi mitatu, si unaona mabegi yangu?
Hapo hapo umesema kwamba unaweza kufanya surgery kupunguza na nini, na maana jinsi ulivyo hivyo haujikubali Masha.
No, mimi najikubali, ila pia tu nimeamua kwa sababu kama Muna Love ameamua kuna nini kusema kwamba yeye eti oh, mimi nimeenda kuweka dimples, nimeona kavutwa hii hapa, anavutwa nyama. Sasa mimi nikamcheki DM, nikamwambia Muna, dadangu vipi gharama zake? Nikaja kujua gharama zake ni milioni 300 kujibadilisha mwili mzima. Mimi nikamwambia okay, haina shida, nataka niweke dimples za hapa. Yaani nataka nina dimples hapa, niwe mwanamke wa kitofauti. Pia bila kusahau lazima nini? Nipunguze, mtoto anakuwa nini na sita. I'm here for you.
Hizo saa ngapi ulizokuwa nazo?
Hapa nilizokuwa nazo ndo saa 13 sijui. Manake mzigo wano.
Kwa hiyo tutegemea ukirudi utakuwa na zile za kukonyeza zile.
Yeah, of course. Kwanza dimples zitaanzia hapa kama nilivyowaambia. Vile vile pia bila kusahau kabisa nimejipanga na nimejizatiti. Sasa hivi nataka nifanye vitu vikubwa katika tasnia yetu hii ya muziki. Ushaelewa? Mimi ni promoter, hakuna mtu ambaye asijua kama mimi ni promoter. Hivyo basi leo pia nitamtambulisha msanii wangu. Na mimi pia naanzisha lebo yangu.
Kama kawa unapiga dio nini mabrand au sio?
Ingia hapa mdogo wangu. Mimi mwenyewe bosi wake ananijua. Sina kazi mbovu. Mkataba mrefu na nilivyokuwa jeuri kwa kumuonyesha tu kumbuka. Nachukua wasanii kama hao wadogo na walipa hela nzuri. Manake kumbuka ache mdomo mdomo mia akiwa hana. Umeelewa? Msanii wangu angalia kwanza alivyovaa.
Oe.
Makoti makali na naondoka naye.
Jua kali lakini.
Masha, ulisema una lebo. Lebo inaitwaje na vitu kama hivyo?
Lebo mimi sijui ni nini, ila mimi nina msanii. Ninachokijua msanii wangu nimemtambulisha, niko naye hapa ambaye anaitwa Davi, na tutatoa nyimbo yake kati ya kesho au kesho kutwa, nitatoa mzigo mtauona, na niko naye hapa mimi. Huyu ndio utapomuona Davi unamuona Mashalove yuko pembeni.
Unaenda naye Uturuki ama?
Huyu naondoka naye Uturuki, hawezi kubaki hapa.
Kuna issue za mikataba maybe.
Abaki afanye nini? Mkataba tutasaini nikirudi. Sasa hivi kwa nataka tutoe kwanza nyimbo.
Kwa sababu
Tunaachia ngoma. Umenyelewa? Mkataba nitasaini naye nikirudi. Mimi unajua, ngoja nikwambie, hela kwangu ni kitu cha kawaida. Siwezi kusema labda eti mtoto ni mshtumu, nimchukue labda niseme eti oh, mikataba sisi muamini, haiko hivyo. Umeona? Mimi ni brand, ni Mashalove, Masha na hivyo nikirudi nitakuwa saa 6. Sitaki kabisa. Mama angu. Huo mzigo utakuwa umefika nini? Mzigo uko uwanjani. Naondoka na hiyo.
Okay, Masha, una msanii nowadays na umekuwa ni mtu ambaye una support sana wasanii kutoka WCB. Tutegemee kupunguza kwa post wala watu kwa promotion na kumpush msanii wetu?
Hapana, WCB ni nyumbani. Nitafanya kazi zao, mimi niko chini ya WCB. Nitafanya cha kwao chochote. Umenielewa?
Na huyu ni msanii wangu. Msanii wangu anahusika vipi na kukosa kwa support?
Pengine watu wakiingia katika page yako wataona wasanii labda kama wale unaposti sana kutokuwa na kazi za msanii wako, labda itakuwa kwenye kupost.
Hapana, haiwezi kunipa kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Kazi yangu mimi ni promoter ya muziki. Napenda muziki kuliko kitu chochote. Sijawahi kuwaza nitakuwa msanii wa kuimba labda Bongo Flava ama nini. Ila napenda kuona kazi za watu. Kwambia hivi sio vibaya kumsupport mtoto kama huyu. Nikashindwa kufanya kazi zangu nyingine. Kazi zangu nyingine nafanya kama kawaida, lakini dogo namsupport kwa sababu ndo nishamchukua. Atakuwa chini yangu na popote nitapokuwa mimi, dogo yuko pembeni. Pia na aendelee tu kunioji maswali, masikio akaambiwa.
Okay, kipengele cha mikataba huwa ni kipengele kigumu sana. Tumeona baadhi ya wasanii wanataka kuvunja mkataba, pengine dau linakuwa kubwa, wengine wanashindwa kuvunja mkataba. Umezingatia mkataba?
Mkataba nimezingatia. Mkataba wangu mimi, msanii wangu atafanya mziki. Umenyelewa? Na ataenda kufanya show, hela nitakula na yeye atakula. Bila ubabai, bila udhulumishi. Ehe.
Na kipengele cha kuvunja uko vipi mkataba wake? Labda kivunje shilingi ngapi?
Akitaka kuvunja sheria anakuwa akitaka kuvunja mkataba itabidi anilipe mimi
Kama shilingi ngapi?
kama milioni 100.
Taarifa ambazo zipo ni kwamba unataka kumprove wrong boss wako wa zamani Konde Boy kwamba sasa hivi ulipo una raha, yale ya zamani umeshasahau kweli?
Ukweli ni kwamba sina stress. Sijawahi kuwa na stress toka nimeachana naye mimi. Sina stress. Anatakuwa ajue mimi ningekuwepo huko jamani.
Gani kwanza za mkate au stress gani hizo ambazo?
Yaani stress.
Nimeongea kwa Kiingereza, sina stress.
Tuendelee. Yeah.
Tuelewane. Umenielewa? Mimi nilipokuwa kule nilikuwa tu yani ndio mtu ambaye nafinywa finywa. Umenielewa? Watu wanajibrandi wao. Vya nini? Huku Diamond hana shida. Anakuposti. Umenielewa? Mpunga unakula. Kwa sababu kama hivi bila mimi kubrandiwa na WCB nisingeenda kupanda Emirates. Nisingepanda. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao mimi nawaheshimu na nawapenda kwa sababu mimi niko huku toka nije huku. Mara nimepata mkataba, mara naishi nyumba nzuri. Umenielewa? Hapo hapo pia nimepata ubalozi mkubwa wa milioni 40. Hapo hapo pia nimepata nyumba. Na nikirudi nyumba yangu ndo nitaiposti. Sasa hivi niko busy, nilikuwa na michakato mingi sana. Nafuatilia kwa sababu nikiwa kama balozi lazima nihakikishe mawakala wamepata sabuni za kutosha. Mawakala vitongoji vote, yani mji wangu huu wote watu wamepata. Wamepata nani? Sabuni. Kwa sababu sabuni nzuri hadi kwa nyinyi kwa wanaume zote ni nzuri. Kwa wale wanaume ambao wanakaa washroom muda mrefu. Wanaweza wakaogea kwa muda mrefu kabisa, maana muda mwingine mwanamke utakuwa tu umwambie bwana niache, tusisumbuane.
Mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Davico. Yeah, Davico Official, Instagram unanipata kwa Davico Official 1. Yeah.
Nafasi kama hiyo unaichukuliaje kusainiwa na Mashalove?
Naam. Yeah, ni kitu kikubwa sababu kama mnavyomjua yeye ni pia mtu mkubwa. Yeah, japo watu wanamchukulia tofauti lakini ana akili zake, anajielewa kabisa. Yeah, yani watu wanavyomuona kwa kawaida ni tofauti alivyo. Mimi namjua, nakaa naye. Yeah. Kwa hiyo wanamchukulia kama yani
Msanii wangu naye kama kanibaki.
Busi limekuchanganya hapa.
Hamna, mtoto huyu naye kidogo kama ananitamani bosi.
ndio wenge wenge huko.
Safari ya
Hataki kufanya hivyo.
Amna, huyu ni dadangu, ni meneja yangu ya.
Hatuwezi kufanya chochote.
Hapo Masha, alafu hujatujajia jina la lebo yako, record label yako inaitwaje?
Mimi sina lebo ila nina msanii. Kwa kumiliki lebo ni mambo hayo ya kina Diamond. Ila mimi nina msanii wangu huyu yuko chini ya Mashalove.
Safari ya Uturuki unaenda kushuti nyimbo ngapi, vitu kama hivyo tuweze kufahamu.
Ya, kuna nyimbo tumeshashoot tayari huko, tunaenda kumalizia nyimbo baadhi ya. Nahisi kama kesho, kesho kutwa tutakuwa tumeachia nyimbo moja ya.
Wewe waambie tu ukweli, usiwafiche, utafanya video kama 4 5.
Wataona, si wapo? Eh, wataona.
Wala usiogope, usitetemeke mdogo wangu.
Kwa hiyo tuna album ambayo tuna yani, lakini kesho nahisi kesho au kesho kutwa tunaachia nyimbo. Ya.
Kuna watu labda wanataka kufahamu mitandao ya kijamii iko vipi, uweze kufahamu.
Ya Instagram natumia Davico Official.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.